Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu popote ulipo. Pole na majukumu ya maisha na kazi mbalimbali ambazo ni njema unaendelea kuzifanya. Ninaomba Mungu abariki kazi njema na halali ambazo unazifanya. Lakini hapa niko na ujumbe ambao nimeupa kichwa upekee wa taifa la Israel, na chini natengeneza kama swali. Unaweza kuona kwamba watu wanauliza kwa nini wawe Israeli? Kwa nini kila wakati ni taifa la Israeli? Kwa nini lisiwe taifa jingine? Katika kulijibu swali hilo na kulithibitisha, nimeona nitumie, nilipokuwa naendelea kutafakari, mimi nikaona nitumie kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 20. Sitasoma pale, lakini ninaeleza kwa kifupi kilichotokea. Mungu anamwambia Musa, naja kwako. Wakati Israeli wamefika katika mlima wa Sinai, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli nitakuja niseme nao. Kwa hiyo waambie wajiandae. Lakini sasa Mungu anapomwambia Musa naja kwako, anamweleza ni namna gani ambavyo anakuja. Anasema atakuja katika wingu zito. Lakini baadaye pia anaeleza sababu za ujio wake. Anaonyesha pale, anasema sababu za ujio wake ni ili watu wasikie nitakaposema nawe. Na matokeo ya ujio wake anasema ili wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Kwa hiyo ujio wenyewe sasa tukishuka kuuangalia, tunaona Mungu anashuka katika mlima Sinai. Ile asubuhi pakawa na ngurumo na umeme, wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana, na watu wote waliokuwako pale kituoni wakatetemeka. Bwana anashuka sasa, anasema mlima unatoa moshi. Bwana anashuka katika moto, mlima wote ukatetemeka sana. Sasa hivi karibuni kumekuwa kwa ushahidi, wale watafiti wa mambo ya kale wameona ushahidi walipoenda kutembelea mlima Sinai, wameona ushahidi kwamba eneo lile linaonekana udongo wake ulishawahi kuunguzwa na moto mkali sana. Kwa ni uthibitisho kwamba kweli Mungu alishuka kwa wana wa Israeli katika mlima Sinai. Lakini sasa nini kinaendelea? Anaendelea mbele, na sauti ya baragumu ilipozidi sana, Musa ananena na Mungu, naye Mungu akamuitikia Musa kwa sauti. Kwa hiyo kwa tukio hili sasa ninahitimisha kwa kusema kwa namna hii hakuna taifa katika historia ambalo linaonyesha kwamba Mungu alisema nao wazi kama ambavyo Israeli Mungu amesema nao. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Si kwamba Israeli wao ni bora, la hasha. Mungu yeye ni muweza, ndio maana tunasema mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo hebu ombea taifa la Israeli, ni mzaliwa wa kwanza, ndiko ambako Kristo anatoka, lakini mambo mengine utaelewa zaidi hapo mbele. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Unaweza kuendelea kukomenti hapo na kutoa mawazo yako, lakini kushare ili tuihubiri Injili pamoja. Mungu akubariki sana. Amen.